Ndugu yangu Mayele Jamadari, nifate nakuambia hivi, Kinshasa ni kichwa cha Kongo na Tshisekedi ni yeye presidenti wa nchi, na tableau de bord yote ya sécurité ya huko kwetu ku Kivu na Kongo en general iko mbele yake. Leo hii inajulikana kama wazalendo wanaoongozwa na Bwana William Yakutumba wako pamoja na Waibu na wanafanya kazi sawasawa. Hapa Kinshasa tuna rapport za Waibu za kusema kama anafanya kazi sawasawa na wanatumika pamoja na inaendelea mbele, na ndio maana vita vilipiganiwa hapo Makobola na tukaingia Muvira, na ndio maana tumepigana vita Minembwe na tunaingia ndani ya Minembwe. Na sio wewe Mayele ndio utasema uovu wa Yakutumba. Ilishangaza watu sana hapo. Tumeulizwa, huyo sio ndugu yenu? Ndio, ni ndugu yetu. Sasa kwa nini yeye anajiacharner contre William Yakutumba? Je, anaweza kuja kujieleza mambo anayosema hapa? Tukasema hapana, tungojee kwanza kidogo tuongee naye na tumwambie mambo kama ni namna gani. Ndugu yangu, on dit que le linge sale se lave en famille. Si réellement unaona Yakutumba natembea vibaya, kwa nini hawezi kumfikiria? Chukua watu wengine wawili watatu, mnaikana naye chini, bwana, angalia mambo nayo yasema, angalia mambo nayo yafanya pito, munaongea naye. Sababu Yakutumba hatumike peke yake, siko anatumika na wamakanaki na wale wote wa ngoma mzito. Nyinyi wote mnakaa pamoja, mna étaler maovu ya Yakutumba, na kisha onekana ni hivyo. C'est ainsi que rapport itakuja, sio yako wewe ngoma, wewe nani pito, wewe Mayele. Rapport itatoka nyinyi wote mnasema sema après avoir kuwa pamoja, tulikaa tukafanya kikao, ilionekana kama bwana generali Yakutumba anatumika kazi vibaya, na hivi tunamkataa. Nyinyi wote mnasigner, na njoo pale watamuondoa kwenye madaraka, na kama sivyo itaonekana kama wewe unadanganya, na itakuwa kama ni acharnement, na acharnement ni kitu kibaya, inakuwa naonesha kama kuko chuki ndani. Najua kama ANR, DEMIAP ni service za sécurité za nchi, il faut ziapprouver hiyo maneno nayo yasema wewe, na kama hawakuyapprouver wewe unaweza ukafungwe, itaonekana toujours ni acharnement na njo chuki. Sasa unauliza Yakutumba pigana vita vya wapi? Na mimi nakuuliza hivi, je, haujui kama adui alikusha kuwa pale ACH na alitafuta kuingia mpaka Fizi na aliweza kumrudisha adui kutoka hapo Mnene, kumpiga vita mpaka arudia ACH, mpaka kumutusha mpaka Makobola. Wewe ulipigana vita vya CH vya hapo Mnene? Kama ulipigana sadi ulipambana wewe, lakini Yakutumba alikuwa pale. Vita vya kwanza vya Yakutumba hivyo vyetu najua kwa muda huu wa sasa. Vya zamani msitarudilia kule, tukamate tu kwa muda wa sasa. Alipigana vita vya hapo Munene, anarudisha adui mpaka Makobola na tukaingia mpaka Muvira, tulipambana. Yakutumba alikuwa pale, na kama na ulikuwa pale, merci. Ni vita hivyo alifanya victoire, lakini jua kama victoire haiwezi kuwa ya mtu pekee. Mtu anatumika na watu wengine. Mema hata vita vya pale Mnene ti mpaka sasa hakuwa na waibu, lakini omweni ilikuwa ni wazalendo na wakapiga adui na adui akarudia. Vya pili ameingia Muvira, ni victoire no, pamoja na waibu waliingia mu point zero kutosha adui, anamkimbiza mingine mbalimbali, wanaingia mpaka Minembwe, sio victoire? Na kama ulikuwa na wewe kule sadi mnapigana nyote pamoja, lakini omoya Yakutumba alikuwa kule vile vile anapambana vita vya Munene mpaka huko ACH Makobola Uvira alikuwa pale, na anaenda paka kuma point zero ya Minembwe tena alikuwa sadi ile ufure umule. Ndugu yangu, jishushe upandishwe. Ukipenda kupandishwa, jishushe.
Lakini ukipenda kujipandisha utashushwa. Nous sommes en train de comprendre comme si c'était un acharnement. Et là, on n'est pas d'accord avec ça. Chenye kinabakia, unajua, ukiendelea vile watakuita uje kwa jiexpliquer hapa Kinshasa hapa. Na kule kuko mawili. Unaweza unarudia kisha Yakutumba na kuja kuingia hapa jela. Kundolo. Ndolo ni kitu uisikia habari. Na ukija kujiexpliquer kama hukujiweza, wewe ndio utaingia ndolo. Je, tu es d'accord avec ça? Ok, si tu es d'accord, continue à accuser. Nous, on va prendre ça, on va capitaliser, on fera des analyses, on donnera les rapports. Lakini kama uko na akili, acha na hiyo mambo. Sababu jusque là Yakutumba na soutien ya waibu, puisque wao wanafanya rapport kwa état major général. Na inaingia mu défense nationale, inafika mpaka kwa rais. Il a le soutien total ya wale watu. Sisi tuko ndugu zetu, tuko hapa, tunapata rapport za Yakutumba kwa wale watu ngazi za juu. Le travail qu'il est en train de faire avec les Ibu ensemble. Sasa unatafuta kuja kugeuza ile haki yenyewe rais anajua, wewe geuze kama uoneshe kama Yakutumba ni mtu mwovu. Sasa ukija kujiexplique kama hukujiweza, utafungwa vikali ndugu yangu. Acha hiyo mambo. Na kama unaona Yakutumba na maovu, uende umfikirie, muongee nyinyi wote wawili à tête reposée. Sans intermédiaire d'une autre personne. Umwambie si ndugu yangu tuongee. Unamuonesha maovu ya mnafanya débat nyinyi wawili. Na kama haikuwezekana njoo mnaita mtu mwingine watatu. C'est ça. Leo kuko centre ya formation imefika hapo Baraka. Imefika namna gani? Hein? Wewe ulicontribuer kwa vitu gani kwa kufanya ile centre ifike pale Baraka? Au ulicontribuer kwa nini kwa kufanya ke waibu atoke huko avec cette mission là qu'ils ont? Wanapigana vita vizuri sana pamoja na nyinyi wazalendo. Sasa ile mission yenyewe wanakuja na puisqu'il faut jouer hivi. S'il y a un groupe armé qui part remplacer notre groupe armé, ce groupe armé doit avoir une mission spécifique. Na ndio ile mission waibu alipewa. Hapana. Hatufurahiwe na ma information zako zinafika ma YouTube, mambo mengi unasema isiyofaidia. Jua kama muvita ya la synergie, on travaille ensemble avec tous. Na kama unaona ke haupendezwi, unasema Yakutumba hafanyi chochote, basi tafuta axe yako wewe, sababu vita viko Mufizi, vita viko mu Mwenga, vita viko mu Walungu, vita viko mu Kalehe, Kabare, partout ya la guerre, mu Uvira. Tafuta axe yako wewe, ufanye vita na uweze. Wakati utaweza, raia atafurahi, puisque yote mnayoyafanya huko ni kwa faida ya raia. Hakuna mwananifanyia kazi, hapana. Ila maaccusation kusema kama Yakutumba na kula rushwa, anatumikia M23, afanye kitu, afanye kitu. Leo nikwambie, kuko drone iko napiga vita. Sasa Yakutumba yeye peke achukue azimio yake, sasa atuingie tupige adui. Na kama état major nasema kama OTAN. Drone haziwezi zikampige. Ndio mnatafuta kuingiza Yakutumba magumu kwa kufanya kiaonekane iko têtu mbele ya état major. Drone zinapiga piga fasi zote, n'est-ce pas? Sasa yeye ataenda kujiingiza kwenye haiko d'accord, hawaelewana état major. Non, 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 non. Tunawaambia nyinyi wote mnaosema mambo kama hayo, tu as fait tout un lobby là. Unafanya lobby kubwa, watu wanasema sema, wengine wanareponde wanawake. Hapana, labda hamuelewi, ila mjue kama tunawaambia hivyo. Achana mambo ya Yakutumba. President yuko na tableau de bord na DEMIAP, ANR, wa autorité militaire, politico militaire allais dire, na wa politico civil wote ndio wako na ile information kuinformer raisi, na kama wenyewe wanahakikisha sema ni muovu, hakika itafanyika, lakini sio wewe Mayele, sio wewe, haiko wewe ndio utachongea ndugu yako, hapana. Ukae kimya, hatupendi na kusikia mambo yako wewe Mayele. Pigana vita, uoneshe na wewe hodari wako, lakini kutapigana hauwezi pigana wewe peke, utakuwa tuna watu labda wewe unakuwa na pana commandement, na kama uko na commandement ya vita, merci, c'est une bonne chose pour nous. Ça aussi tunakuwa na comptabiliser que tuko na washujaa wengi. Huko shujaa Yakutumba ni shujaa, nani, Itongwa ni shujaa, tunuregrettons avec Ebuela wote wale wa Bavon tunawajua, wa wanaikanda tunawafahamia kwa majina, tunawajua hivyo hivyo tu. Achio mambo, achio mambo.
Tatuletea haya sana wazalendo wa Kinshasa.